أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين ودنيا والآخرة، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ونهج الملة وعبد ربه حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم، على هذا النبي الكريم محمد بن عبد الله. أما بعد، إخوة في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baada ya kumsifu Allah ambaye anastahili kusifiwa, na bidhabti hakuna anayestahili kusifiwa kwa dhati isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa zangu mimi na mwingine hazina ukamilifu, zina upungufu. Hata akikupa mtu chochote atakachokupa, utamsifu wakati ule ambao amekupa, lakini baadaye, kesho, kesho kutwa, utakuta kwamba na mapungufu fulani. Lakini Allah peke yake, muumba wa kila kitu, muweza wa kila kitu, mtoaji, huyu hana mapungufu yoyote yale. Ama lile ukisema hili kwa nini Mungu amefanya, ndo sifa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ameninyima kitu fulani kampa, ndo sifa yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo tujaribu kuzungumza kidogo katika suala la at-tauba. Waislamu, suala la kutubia kwa Allah ambao tunaita kwamba toba. Katika miaka iliyopita ya zamani tulikuwa tukifundishana namna ya tauba, kwamba tauba ni mtu kwenda msikitini au mahala popote akapatikana mtu wa kumtangulia na kumfundisha kwamba tubu alaina, tubu alaina. Basi mtu alielewa kwamba akisema hivyo kwamba anatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Waislamu, kitu kinachoitwa toba ni mja kurudi kwa Mola wake kwa kufanya mambo yaliyokuwa mazuri au kwa kufanya taa ya kumtii Allah na kujiepusha na maasi, na vile vile na kujiepusha na njia ambayo iliyochukuliwa au iliyochukiliwa juu yake na ile njia ya upotefu. Mja akifanya hivyo hivyo ndio amerudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna njia nyingine. Mtu anaposema kwamba anatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wala achagui kwamba ni mwezi wa Ramadhani au si mwezi wa Ramadhani. La, muda wote inatupasa kwamba tutubie kwa Allah, turejee kwa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Hiyo ndio maana ya kilugha kwamba toba rujuul abd ila rabbihi ta'ala, kwamba toba ni mja kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, bifi'li taa, kwa kufanya mambo yaliyokuwa ya taa ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, wajtinabu al-ma'siya, na kujitenga mbali na maovu, maasi, na vile vile wa mufaraqatu tariq almaghdubi alaihim wala dhalin, na vile vile kuacha njia ambayo iliokuwa yenye kuchukiza juu yao, au waje kuacha njia zenye kuchukiza juu yao na zile njia zenye kupoteza. Kwa hiyo mtu akifanya hivyo inasemezeka kwamba ametubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Amma toba kisheria ni kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya yale ambayo aloyaamrisha Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha yale ambayo yakataza. Na toba si kufanya mambo yaliyokuwa machafu. Toba ni kuacha yale ambayo yaliokuwa machafu, kwamba hili jambo ni baya, madhali Mungu kalikataza au sheria imelikataza, kuacha ni vizuri, na ndivyo ambavyo inavyostahili, na ndivyo ambavyo inaitwa kwamba yule bwana ametubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa amma tauba ya maneno tu kwamba mimi nimetubia kwa Allah, na hali ya kuwa waendelea kuyafanya yale ambayo yakataza Allah subhanahu wa ta'ala, hiyo unafanya istihzai, mchezo. Toba iwe ni shiriki, ni kuacha shiriki. Na ndiyo maana mwezi wa Ramadhani una kheri zake, una neema zake. Unakuta mtu ambaye aliokuwa ana kimada anaambia kuanzia leo tunatengana mpaka mwezi wa Ramadhani uishi. Hii sio toba nayo, kwamba naacha leo kimada halafu mwezi wa Ramadhani utakapokuwa umeisha tutarudiana. Hiyo haitwi toba. Hiyo ni kupeana muda kwamba nimepumzika kwenye maasi fulani katika mwezi wa Ramadhani. Lakini hili jambo haliwezi kukubalika kwa mwanaume kwa saa hata akiswali tarawih na yeye yuko njiani, yule mwanamke satapita na msabahi, e bwana, umeshindaje? Nimeshinda salama. Kama alikuwa wote ni Waislamu, si wataswali tarawih, wakati wa kutoka wanaonana, wanaongozana. Sasa toba ya namna hiyo sio toba hiyo, kwamba watu wanaongozana kwamba twende bwana, hebu twende basi, asiuje kwanza nikupikie chai. Yule bwana anaenda kupikiwa chai. Sasa akishapikiwa chai hawezekani kaja chai kubwa kuliko ile. Sasa bado toba hiyo tena? Hiyo siyo tauba miongoni mwa tauba. Tauba ni kuacha. Sasa hiyo hebu tupite nyumbani, nilikuwa nimepika kalimati, nimepika nini sambusa, na ile libaba nayo la jikongoja, lakini mwezi wa Ramadhani ngoja niende ilije hivyo hivyo. Kumbe ndio anakwenda kula sambusa kweli kweli. Sasa yeye akusudia sasa kula sambusa. Sasa hii sio tauba tena hiyo. Kwa hiyo toba, ndugu zangu, tunaposikia tauba, wala si kusema tubu alaina tubu, hiyo ni kuimbishana misikitini. Lakini toba iliyokuwa ya toba ya kisawasawa ni mtu ambaye ameacha kabisa lile alilokuwa analifanya. Da, huyu bwana na kimada ameacha, alikuwa anakunywa pombe, ameacha pombe, alikuwa anapiga ramli, ameacha ramli, alikuwa ni dhalima, ameacha dhulma, alikuwa kafir. Yani yale machafu machafu mtu aliyokuwa nayo ameyaacha. Ile ndio inaitwa kwamba ni toba, mtu ametubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alikuwa si mswaliji, akaambia mwezi wa Ramadhani umefika sasa, bora ni swali, na akaendelea kusali. Ile ndiyo toba. Lakini nasali mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani ukiisha, basi anarudi kule kule alokuwa. Hiyo siyo toba. Kwa ile tauba kisheria kwamba rujuu ila Allah, ni mja kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa fi'lu ma amara bina, kufanya yale ambalo yaamrishwa, wa tarki ma naha, na yale ambayo wa tarki ma nuhiya anhu, na kuacha yale ambayo aloyakatazwa, kwamba kakatazwa hili, sheria imemkataza lile jambo asifanye, akakomeka kwalo, akakatazika kwalo, yule ndiye asema kwamba hapa nimetubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Ama daraja, ukiangalia kwamba daraja ya tauba, uangalie kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani takatifu Suratul Baqara aya 222. Aya 220 inasema kwamba inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yuhibbu at-tawwabin, anawapenda wale ambao wenye kutubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wenye kurudi kwake baada ya maasi waliokuwa wakiyafanya, halafu wakaelewa haya ni maasi tunafanya, kaambia kuanzia leo sasa hatufanyi. Kama waliishi bila ndoa wakafunga ndoa, hapo tayari wametubia kwa Allah. Kama alikuwa ni mtu anafanya shiriki akaacha shiriki moja kwa moja. Shiriki, ndugu zangu, unapoisikia shiriki ni kitu kibaya kweli kweli, si kitu kizuri. Shiriki ya kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, akaacha moja kwa moja yale masala ya shirki, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wale ambao wanayetubia kwake, wanayerudi kwake, wayuhibbu almutatahirin, na Mwenyezi Mungu anawapenda wale wenye kujitoharisha, kuepukana na shirki, kuepukana na machafu, kuepukana na sio kujitoharisha kwenda kuoga, kujitoharisha kuepukana na machafu ambao waja wanayafanya. Madhali wale waja wayafanya yale machafu ya kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, khalafu wakarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala sema inna Allaha tawwabur rahim, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kukubali toba za waja kwa wale wenye kurudi, tena mrahimefu. Na akasema katika Qur'ani kwamba wa inni, na hakika yangu mimi, la ghaffaru, wallahi ni mwenye kufuta madhambi, liman taba, kwa yule ambaye atakayetubia, wa amana, na akaamini kikweli kweli, wa amila saliha, na akayafanya mambo yaliyokuwa mazuri, matendo yaliyokuwa mazuri. Wa amila saliha, akafanya matendo yaliyokuwa mazuri ya kisheria. Ameamini kwanza kula na imani ya kisawasawa, kisha ndo kaja wa amila saliha, kisha kafanya matendo yaliyokuwa mazuri, thumma iktada, kisha akaongoka akashika mstari uliokuwa sawasawa. Alikuwa hasali katika miezi mingine, lakini umekuja mwezi wa Ramadhani, amefunga, ameswali, na baada ya kuswali kisha akaona hapana, mimi kwa nini siwe na swali? Kisha kaendelea na sala. Huyu anaitwa thumma ihtada. Huyu anaambiwa kwamba ameongoka kikweli kweli, kisawasawa. Na watu wengi hutokea mara nyingi katika mwezi huu wa Ramadhani, akisaswali mwezi mzima anaambia mimi nitaendelea. Na ikiwa ni mwanaume alikuwa na kimada au mwanamke naye alikuwa na kimada, anaondokea hapa hapa mwezi wa Ramadhani. Hapana bwana, haiwezekani. Baba Mwajuma, baba nani, sijui Fatuma, sijui baba Rukia, tuendelee katika mambo ya kijinga. Kwa nini tusifunge ndoa? Tayari wanafunga ndoa hawa, wamekuwa thumma ihtada, kisha kaongoka kisawasawa, ameshika njia iliyokuwa ya sawasawa. Huyu ndiye ambaye anaambia kwamba ametubia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Katika toba, ndugu zanguni, kuna kufuzu au kupata faida katika maisha ya kidunia na maisha ya kiakhera. Katika kutubia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametueleza kwamba watubu ila Allah jamia, na tubieni kwa Mwenyezi Mungu ninyi nyote, wa ima isiwe nyote, tubieni kwa Mwenyezi Mungu kwa kuyafanya mambo yaliyokuwa ya kheri yote, nyote mfanye mambo ya kheri. Ayuha almu'minuna, enyi waumini, la'allakum tuflihun, Mkifanya hivyo mtapata faida duniani na akhera. Tumetubia kwa Allah, tumeacha yale yaliyokuwa mabaya, mambo yaliyokuwa machafu. Basi huyo au atakayefanya hivyo basi amepata faida. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatueleza, wa man lam yatub fa ulaika humu dhalimun, ama yule ambaye au wale ambao hawakutubia basi hao ni waovu, watu madhalim. Watu madhalim ni watu ambao waliokuwa maovu, wameacha kuishika njia ambayo iliyokuwa ya haki, wakaenda kwenye njia iliyokuwa ya batil. Kwa hiyo ndugu zangu ni Waislamu, hebu turudi nyuma tena. Tumesema kwamba masala ya tauba, ulikuwa unateta, wacha kuteta, ulikuwa unasengenya, unaacha kusengenya, ulikuwa yani kila yale machafu ambayo ulikuwa unafanya, hii ndio inaitwa kwamba ni toba. Tauba ndugu zanguni si watu kukaa msikitini kwamba tunataka tukae msikitini halafu tuanze kusema tubu alaina, tubu alaina. Huu ni wimbo, huu unaitwa ni wimbo, lakini ndivyo ambavyo tulivyoanza hivyo. Lakini ni lazima tuwaeleze waumini, kwa sababu asikutafuta makundi kwamba mimi watu wengi sana. Si Uislamu. Uislamu ni kuelezana haki, si kutafuta mtu ambaye ana sauti nzuri sana kama maimamu wetu anayetuswalisha ndio akae mbele aanze tubu alaina, tubu alaina. Kule watoto wana tubu alaina, tubu alaina ya a. Hii shekhe ni wimbo. Tubu ya kutubia kwamba nataka nitubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni kuacha yale ambayo yaliokuwa mabaya. Huwezi kusema tubu alaina na huku bado unadhulumu, bado unazini, bado unaiba, bado unafanya shiriki, lakini acha yote yale yaliyokuwa machafu. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala ipotueleza, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, yuhibbu at-tawabin, yuhibbu at-tawabin, anawapenda wale ambao wenye kutubia, bimaana wenye kurudi kwake kwa kuacha madhambi, kuyaacha yaliyokuwa mabaya. Wa yuhibbu almutatahirin, na anawapenda wale ambao wenye kujitaharisha, sio kujitaharisha kwa kuoga, kujitaharisha kwa kuacha yale yaliyokuwa machafu, wakajisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Hao ndio anawapenda Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na kwa kumalizia kwamba Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, dakika zetu zimeisha. Subhanaka Allahumma bihamdik wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.